Kandani kule Chama. Kagere, Meddie Kagere, MK14, goli lake la 8, anawatungua mwadui, anawatungua mwadui. Wenye kombe lao wamerejea, wenye ubingwa wao wamerudi, na hii ndio kauli mbiu ya ligi kuu sasa, kila mtu ashinde mechi zake. Ilipigwa ile na Chama, kaweka kimiani Meddie Kagere, kila mtu kaongeza kitu. Kagere goli lake la 8, wakati kwa upande wa Chama hii ni assist yake ya 4. Kila mmoja kaongeza kitu. Kipa kajitahidi kuruka we, lakini mbizi imekuwa ya sungura na mkungu wa ndizi. Niyonzima Kulibali anaiweka ndani huku Kulibali, Boko anajitengenezea. Mzamiru, goli la pili. Mzamiru Yasin kama anataka kupiga pasi hivi, kumbe ndo anainyosha nyavuni moja kwa moja. Hii ndio kila mtu ashinde mechi zake. Zana Kulibali la amekuwa na majalo tamtamu hivi kama kazimiminia guru, akatengewa ile na Boko kwa kifua. Mzamiru Yasin akamalizia pembeni kule, kukukuku batabata ndo huwa wanataga kule. Kipa pasina kutegemea akajikuta kajinyosha mbavu. Rejeshwa tena Wawa, kaipiga mbali huku kwa Haruna Niyonzima. MK14 kaingia ndani, Haruna Niyonzima anaiweka ndani kule, Boko! Hey, hey. Akiweka goli lake la 4 la msimu huu. Alikuwa na muda kweli kweli hajafunga, alikuwa na matatu tu, naye kaongeza kwenye kibindo chake, kwenye kibubu cha magoli kaongeza kwa kichwa maridadi. Kipa kapishana nayo ile, kapishana na msimu wa maembe goalkeeper ile. Mekaa kushoto na kisu chake muda mrefu, anaondoka tu ndo msimu wa maembe unaanza. Magoli matatu, wastani wa goli moja kila baada ya dakika 10.